Ambao kama Taifa Stars itashinda basi itajihakikishia inakata tiketi ya kwenda robo finali.
Kama dakika 39 mnapewa kadi nyekundu, mnaweza kustahimili hadi dakika 90. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambayo tayari imekomaa.
Tuanzie hapa kwanza. Ni kweli Yusuf Kagoma anafanya madhambi ambayo hayana msingi kiasi kwamba anaweza yanapoteza hesabu za timu?
Mpaka wale watu wanamfikia Kagoma, nyie mnakuwepo wapi? Kwa hiyo unaweza kukuta Kagoma anafanya kazi kubwa hadi za watu wengine.
Jumamosi ya kuisaka robo finali ya CHAN kwa Taifa Stars, lakini pia ni Jumamosi ambayo Watanzania wote macho yatakuwepo Benjamin Mkapa kuitazama hatima ya Taifa Stars katika mashindano ya CHAN. Wapi nini ambacho anaweza kukifanya? Basi tuko hapa katika kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi wa kina kuelekea mchezo huo wa CHAN utakaopigwa leo majira ya saa 2 pale usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini ambacho kitajiri? Timu zote zinakwenda katika misingi gani? Basi tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata yale yote mazuri kabla ya mchezo huo. Mimi ni Kebu Benedicto, mwenzangu ni Joakim Mushi. Karibu sana katika Sports Recap katika siku nyingine nzuri. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, leo tutajikita kuitazama timu ya taifa ya Taifa Stars ambayo inatupa karata yake nyingine ya tatu katika michuano ya CHAN 2024. Tunakumbuka kwamba katika safari hii, katika safari ya kundi B, tayari Taifa Stars imecheza michezo miwili dhidi ya Mauritania ambayo ilishinda 1-0, lakini pia dhidi ya Burkina Faso ambayo ilishinda 2-0. Sasa tunakwenda katika mchezo wa tatu, mchezo ambao kama Taifa Stars itashinda basi itajihakikishia inakata tiketi ya kwenda robo finali. Pengine kwenye historia ya timu yetu ni kwa mara ya kwanza Moshi, kama tukifanikiwa kwenda robo finali ya michuano ya CHAN.
Sahihi, sahihi.
Leo dhidi ya Madagascar ambao wamecheza mchezo mmoja tu kwenye kundi B ambao walipata sare mbele ya Mauritania 0-0. Namna ambavyo hali jinsi ilivyo, tunaiona safari ya robo finali mbele ya Madagascar au kuna ugumu utakuwepo?
Mpira una matokeo matatu. Hatuwezi kusema moja kwa moja tunaenda kupata matokeo moja kwa moja kwa Madagascar wakati wao wenyewe wanahitaji mechi ya leo. Kwa hiyo pia itakuwa ni mechi ngumu, na tukumbuke haya ni mashindano, sio friendly matches wala sio pre-season useme timu zinajiandaa. Haya ni mashindano. Kwa hiyo timu inapoingia inaingia ikiwa na nguvu zote. Kwa hiyo mimi naamini hata wao Madagascar wataingia wakiwa wanaamini kwamba huu mchezo ndio utawapa dira ya wao kwamba wapi wanaelekea.
Yeah.
Kwa maana hata ukitaka kuangalia mchezo uliopita Madagascar waliweza kutoka suruhu, ila hii ni baada ya mchezaji wao mmoja, kapteni wao Dax, kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo inakuonyesha ni timu aina gani. Kama dakika 39 mnapewa kadi nyekundu, mnaweza kustahimili hadi dakika 90. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambayo tayari imekomaa. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, utakuwa mchezo mgumu pia, Mushi anazungumza. Yes, tutazame namna ambavyo walicheza katika mchezo wa mwisho dhidi ya Mauritania, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya 0-0. Tunaweza kuona test ile ile mbele ya Taifa Stars.
Inaweza kawa zaidi. Kwa maana gani? Nimetoka kuongea hapa, Madagascar walimaliza mchezo wao wakiwa pungufu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ya aina gani. Kama mnapokuwa nusu afu wenzenu wako timamu, mnaweza mkastahimili hadi dakika 90 mkamaliza nao sare, inaonyesha ni timu nzuri. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na Madagascar hawa tushakutana nao baadhi ya mechi, tushakutana nao kwenye COSAFA wakatufunga.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inatujua na sisi tunawajua. Na ogopa sana mkicheza na mtu ambaye mnajuana naye. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ngumu. Turudie mechi ya iliyopita ya Tanzania dhidi ya Mauritania. Ilikuwa ni mechi kama inaonekana rahisi midomoni, ila ilikuja ikawa ni mechi ngumu sana.
Kwa ngumu kwenye pitch ya.
Kwa hiyo na hii dhidi ya Madagascar itakuwa ni mechi ngumu, kwa maana wana pointi 1, wanacheza na Tanzania ambaye ana pointi 6. Wao wanaamini wakipata pointi 3 wanakuwa na pointi 4. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu dhidi ya Tanzania.
Sawa, kwenye mechi iliyopita dhidi ya Mauritania, Taifa Stars ni kama walikamatwa sana katika eneo la katikati, tofauti na ambavyo walitawala mbele ya Burkina Faso.
Sahihi.
Na bila shaka Mauritania walifanya homework yao kubwa kwenda kudhibiti ubora wa Taifa Stars katika eneo la katikati.
Sahihi. Sahihi, sahihi. Sahihi.
Hebu sasa tutazame hapa kile ambacho walikifanya Mauritania kuwasoma Taifa Stars na kwenda kuwadhibiti katika maeneo yao ya ubora, wanaweza kukifanya Madagascar, na maeneo gani nadhani Madagascar wanaweza kwenda kuyakabili vizuri kwa mbele ya Taifa Stars?
Taifa Stars kwa game iliyopita hatukucheza vizuri eneo la katikati, na hii ilionekana baada ya Yusuf Kagoma kupata tu Kadi ya njano mapema. Nadhani unajua mchezaji ukishapewa kadi ya njano mapema unakuwa unacheza under pressure kwa kuamini kwamba tukio lolote ambalo utalifanya baya litaigharimu timu.
Of course.
Uliona Kagoma alikuwa anacheza lakini sio kwenye mchezo wake. Hata alivyoingia bwana mdogo Pipino uliona alipata jeraha kwenye jicho, nao timu ikashindwa kusogea. Kidogo alivyoingia yule midfielder mwingine anatumia mguu wa kushoto, kidogo timu ilionekana kama imebalance, lakini hii haimaanishi kwamba timu yetu ni mbaya ama tuseme kwamba Kagoma labda hakuwa mbaya. Kuna siku inatokea tu mchezaji siku yako inakuwa sio nzuri kazini, ndio kitu ambacho kilitokea kwa Kagoma, lakini timu yetu ni nzuri, hasa kwa upande wa katikati. Ulimuona Mudathir alifanya kazi kubwa sana, unamwona Faisal anafanya kazi kubwa sana katikati, Nado anafanya kazi kubwa sana katikati. Kwa hiyo kwa katikati timu yetu ni nzuri. Baadhi ya maeneo ambayo nahisi ya kufanyia marekebisho ni nafasi ambazo tunazipata, wakina Mzize, wakina Sopu wao makini na nafasi ambazo tunazipata, kwa sababu mechi kama hizi hazihitaji mchezaji upate nafasi nyingi, unaweza kupata nafasi mbili kwenye mechi nzima. Kwa hiyo kikubwa tutumie nafasi ambazo tutazipata, ila kwa upande wa katikati mimi na imani bado na viungo wetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, upande wa katikati bado viungo wanaweza kufanya vizuri kuelekea katika mchezo wa leo. Mushi ndicho ambacho anakizungumza. Na mchezo wa leo pia tunafahamu ya kwamba Yusuf Kagoma atakosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Madagascar, mchezo ambao sababu ambayo inamfanya akosekane ni kadi mbili za manjano ambazo alionyeshwa katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Burkina Faso, lakini pia dhidi ya Madagascar. Yes, hii ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza sana, wakikosoa uchezaji wa Yusuf Kagoma. Kwa sababu amekuwa mara nyingine akifanya madhambi ambayo wengi wanasema hayana msingi wowote katika eneo ambalo anacheza. Tuanzie hapa kwanza. Ni kweli Yusuf Kagoma anafanya madhambi ambayo hayana msingi kiasi kwamba anaweza yanapoteza hesabu za timu?
Hapana, siwezi sema kwamba Kagoma anacheza tofauti, ila mpaka wale watu wanamfikia Kagoma, nyie mnakuwepo wapi? Kwa hiyo unaweza kukuta Kagoma anafanya kazi kubwa hadi za watu wengine, ndio maana kuna muda inamlazimu yeye kufanya vile, sio yani ile inamlazimu kwa sababu akipitwa yeye, kumbuka huku wanaofuata ni watu wa nyuma.
Kukata umeme. Of course, walinzi.
Kwa hiyo kitu ambacho anafanya Kagoma ni sahihi, ila tu apunguze mistake. Kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya Mauritania, kuna receive unashangaa ni mchezaji mkubwa, kwa nini anashindwa kureceive mpira? Kwa nini anashindwa kutani mpira? Sijui kwa nini anashindwa kuskani wakati yeye ni mchezaji mkubwa, yuko national team tumemwamini. Ukitaka angalia kuna mistake alifanya, alipasiwa mpira na Yakuba. Ndio Yakuba naye alifanya kosa kumrushia, kumpigia pasi katikati, ila yeye kama midfielder, composure, sijui unanielewa, akae na mpira. Lakini Kagoma amekuwa ni mtu ambaye turning zake, receive zake sio nzuri. Sasa hii inatupa mashaka, kwa nini mchezaji kama yule kama timu ya taifa anashindwa kuwa na muendelezo? Kwa sababu Kagoma leo anakupa game nzuri, kesho akupi game nzuri. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo ambalo yeye mwenyewe anabidi ajiangalie kama mchezaji.
Sawa, tutakwenda kutazama mchezo huo tuone namba ambayo tumeyazungumza hapa kama yatakwenda kureflect, na bila shaka pia kukosekana kwa Yusuf Kagoma kama kutakuwa na tatizo, basi tutakwenda kutazama vizuri mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 2 kamili usiku. Bila shaka itakuwa ni safari nzuri kwelikweli kwa Taifa Stars kuweza kusonga katika hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Mimi na wewe tunasema leo kuna jambo kubwa la kitaifa. Twendeni Benjamin Mkapa, twendeni tukaifanya safari ya kwenda robo fainali ikawa nzuri na yenye kumetameta. Kufika hapa tunafika tamati katika anga za kitaifa. Ulikuwa nami Kiefu Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Endelea kusalia nasi katika vipindi vingine, lakini pia katika matukio mbalimbali ya kimichezo kutoka FGTV, kwani tunasema 2025 FGTV, hili ni chimbo jipya.